Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza maneno machache katika siku ya leo. Muda mchache muda uliopita nimezungumza machache kutokana na yale ambayo nimeyaona katika safari yangu ya maisha. Natembea sana na kila ninapotembea naona mambo mengi sana, lakini dhamira ni moja tu. Dhamira ni kukumbushana, kuelekezana, lakini kukupa mfano ulio wazi kabisa, kwa sababu niliyoyapitia na hadi kufika hapa, maana yake ninakutaka wewe ili uwe madhubuti katika safari yako ya maisha. Ni vizuri sana ukatambua na ukafanya unachojua kuliko kutumika pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi katika safari yako ya maisha. Hakuna kinachoshindikana katika safari ya maisha, kila kitu kinawezekana. Ni nidhamu, umakini ndio kitu pekee kinachoweza kikakufikisha, lakini kwa mujibu wa imani yako kumweka Mungu wako mbele katika safari ya maisha yako. Kila kitu kinawezekana, ni kuchukua hatua madhubuti, lakini kutokubali kuwa mtumwa, kutokubali kutumika, kukubali kujitambua, kukubali kuchukua hatua madhubuti ni jambo jema na ndio njia pekee itakayokufikisha sehemu bora zaidi, kwa sababu unafanya unachojua na unajua unachokifanya. Lakini usiweke dhamira ya kurudi nyuma katika safari yako ya maisha. Weka dhamira ya kwenda mbele na kupambana na kile kinachotokea mbele katika safari ya maisha yako. Leo TR Msigwa, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuendelea kushukuru Mungu kila dakika kutokana na yale ninayaona, yale ninayoyafanya. Huwa nawaza ingelikuwa nami ni mvivu wa kufikiri, ingelikuwa sikuamua au kuchukua hatua niliyoichukua. Furaha hii inawakuta watu kila kona, faraja inawakuta watu kila kona. Kama si ningeamua hilo, watu hawa wangepata faraja hiyo wapi? Si wangepata faraja hiyo. Wamepata faraja hiyo baada ya TR Msigwa kuchukua hatua madhubuti ya kuamua kutorudi nyuma, kuendelea kupambana na kufikia sehemu tunapata jawabu la kutosha. Inafahamika wazi kabisa kuwa virusi vinaosababisha ukimwi vimepoteza matumaini ya watu wengi, vimepoteza usawa kwa watu wengi. Ukisoma baadhi ya takwimu ambazo zinatolewa na wenye kuzifuatilia kwa kina, tokea ugonjwa huu uingie umeua watu wengi sana. Lakini miongoni mwa watu hao Waafrika ni wengi sana kuliko watu hao, kuliko wengine, kwa sababu wengine dawa wanazotumia ni bora, zina madhara machache kuliko dawa zinazotumika Afrika. Zinazotumika Afrika ni dawa zenye madhara makubwa sana na zinawaumiza watu wengi sana. Kwanza ni ngumu, yani ni zenye nguvu, lakini chakula wahusika kupata chakula bora, chakula kwa wakati ni tatizo kubwa sana ambalo linawasibu ndugu zetu wengi. Ni wachache wenye kuweza kumudu chakula bora, ni wachache sana. Ukitizama mazingira ya kirafiki ni mazingira sio rafiki sana. Ukitizama jamii ya watu wanavyoishi, hata leo nilikuwa napita na kijana wangu katika mitaa ya Dera, naona Na muuliza, jamani, sisi Tanzania kwetu watu wanajiuza, lakini sio mida hii. Ananambia TR Msigwa, hawa wameambiwa, lakini wao wanaona ni bora zaidi, ni bora zaidi ili niweze, ni bora zaidi wao waweze kutafuta maisha kivyao. Wanapambana, tunaweza. Sasa ndio wanavyoweza. Najikuta mtu ili akutane na mtu mmoja apate 10. Sasa utapata watu wangapi kwa siku wakati mtaa mmoja mko zaidi ya 40? Ili upate 100 umekutana na watu wangapi? Na hao watu afya yao ikoje? Kwa kweli mazingira ni magumu sana ambayo yanawafanya baadhi ya ndugu zetu wanaona njia pekee ya kuendesha maisha yao ni kutumia miili yao, lakini kinachopatikana ni rafiki, kinachopatikana kinatosheleza, kinachopatikana kinaweza kikakidhi haja itapotokea wewe unaishi katika mazingira magumu. Hilo ni swali huwa najiuliza, naamini wao hawajiulizi kutokana na ndio kazi yao, lakini na mazingira waliokuwa nayo haiwaruhusu kupata nafasi ya kujiuliza hilo katika safari ya maisha yao. Unaweza ukanitazama kwa kina, kwa maana kunisikiliza kwa umakini, ili uweze kuelewa TR Msigwa anazungumzia nini, TR Msigwa anafanya nini. Nafarijika sana kuona nimevumbua kitu na kimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa baadhi ya ndugu zangu waliokuwa bara la Afrika, waliokuwa bara la Arabu na waliokuwa katika mataifa ya wenzetu. Kwa lugha iliyozoeleka Ulaya, ni lugha iliyokuwa rafiki kwa walio wengi. Lakini ni mafanikio ya 4A9 ndio imefanya kunikutanisha mimi na timu kubwa koko pale duniani, na nipo leo katika mazingira ya taifa hili kama walivyosema TR Msigwa, tunaomba ututizame kwa jicho pana ili waandae au waasisi ofisi katika mataifa haya, na wananitembeza na naona jinsi dada zetu na ndugu zetu wa kiume wanavyofanya biashara hiyo kweupe mchana, katika mazingira ya kutisha sana, ya kutisha kwa sababu umeshindwa kudhibiti hisia zako, huwezi kukagua mwenza wako afya yake ikoje na ni makini kiwango gani, utajikinga vipi, kwa sababu wewe unahitaji kiasi fulani kutoka kwake, na yeye anachohitaji ni furaha kutoka kwako. Kwa hiyo ukimletea vitu sivyo, ataondoka zake, hutopata ile 20 au 10 na kadhalika. Nini nachotaka kuongea? Nachotaka kuongea ni nukta mbili muhimu. Ndio maana nimeanza na maandalizi ya mazungumzo haya. Nukta ya kwanza muhimu ni lazima tukubali kudhibiti hisia zetu. Tukidhibiti hisia zetu vizuri, maana yake tutamtambua tunaotaka kutana naye, tutajilinda, tutamlinda, tutakuwa salama zaidi. Hii ndio nukta muhimu katika utangulizi wangu wote huo. Nalifikiria kwa ukaribu zaidi kuona namna gani nisiwaangushi vijana wangu wanaoishi katika mataifa haya, kuwafungulia branch ambayo itakuwa inawasaidia baadhi ya mataifa, wana mataifa waliokuwa katika falme hizi wanatafuta maisha yao. Hiyo ni nukta ya kwanza, lakini nalifikiria, nimesema nitaongoza kama ninavyoongoza sehemu zingine nikiwa katika jiji la Dar es Salaam, Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ninalifikiria hilo na kuna asilimia kubwa kulikubali hilo kwa sababu mazingira yananishawishi kuona wahitaji ni wengi na 4A9 itafanya vizuri zaidi kwa sababu wagonjwa tu wengi sana. Natumia lugha hii iliyotumiwa na marehemu Salumu Msika katika jimbo la Ifakara wakati anatoa ushuhuda wa dawa ya 4A9. Alisema wagonjwa tu wengi sana. Nimetumia lugha hiyo kumkumbuka mpiganaji aliyojitoa hadharani na kusema wazi kuwa kukatishana tamaa kupo, lakini ukweli Dawa hii inafanya kazi nzuri, imesaidia watu wengi katika bonde la Ifakara na ikaenea katika bonde lote lile la Kilombero. Hakuna mtu asiyejua 4A9 na faida yake na namna gani watu wengi wamenufaika. Na ukilitaka hilo, andika ushuhuda wa dawa ya 4A9, utaona namna gani watu mbalimbali wamepata mafanikio makubwa na kunufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9. Nilikuwa naizungumzia nukta ya kwanza. Nukta yangu ya pili, ni vizuri sana tukajitambua na tukawatambua wenzetu. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Namaanisha tujitahidi sana kujifunza, tujitahidi sana kutambua tunachotaka kufanya, ili tuondoe dhana na tuondoe vitu vya sintofahamu katika kutafuta ufumbuzi katika safari ya maisha yako. Ukiwa una hakika kipimo cha HIV ni salama kwako, pima. Jana nilitoa mfano wa ndugu yangu yuko South Africa. Anadai alikwenda kupima akatambulika ni positive. Baada ya kutambulika kuwa ni positive, akaanzishiwa dawa haraka. Lakini kwa desturi yake ya kunisikiliza akasema hapana, hebu niende hospitali nyingine. Akaenda hospitali nyingine, akaenda kupima. Kupima kule akakuta neno negative, na kule wakamkatalia kumpa dawa. Akawaambia wenzenu wamesema mimi positive, nyie mnasema mimi negative. Akasema hawakupima sawa, lakini kipimo ni hicho hicho kimoja, kipo ndani ya muda. Taarifa hii ninakutaka uwe makini na vipimo, uwe na uchunguzi wa kutosha na vipimo. Kama hukufanya hivyo, utaingia kwenye kundi la kulaumu, utaingia kwenye kundi la kujipa stress ambazo hazipo, na utaingia katika kundi la sintofahamu katika safari ya maisha yako. Si jambo zuri hata kidogo. Unatakiwa uwe huru ili uweze kutumia nguvu hiyo na maarifa hayo kupambana na kutafuta maisha yako ili uwe vizuri na uweze kulisaidia taifa lako, lakini uweze kuisaidia familia yako, uweze kujisaidia wewe mwenyewe ili uwe imara, uwe madhubuti katika safari ya maisha yako. Hakuna kinachoshindikana katika safari ya maisha. Kikubwa ni kumweka Mungu mbele, hilo ni jambo muhimu sana. Kujiamini na kufanya kazi kwa uadilifu, hilo ni jambo zuri zaidi. Ukifanya kazi kwa uadilifu, ukiwa makini, ukaheshimu miko yako katika swala la kazi yako, utafika mbali na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi katika safari ya maisha yako. Lazima ujitambue, lazima umtambue mwenzako. Hizi ni nukta zangu mbili katika kipindi hichi ambacho sipo katika jiji la Dar es Salaam, niko nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale wanaonifuatilia katika mitandao ya kijamii. Najipa nguvu au napata nguvu zaidi baada ya kuona watu wengi wananifuatilia. Kuna klipu moja nimeitizama ina watu 100,000 wameweza kufika kwa kunitazama kutokana na kile nilichokuwa nakizungumza. Maana yake wanaonifuatilia ni wengi zaidi katika mitandao ya kijamii. Maana yake wanajifunza zaidi na wanataka kusikia T.R. Msigwa anasema nini, T.R. Msigwa anafanya nini. Kwenye YouTube ukiandika kuishi bila VVU namba 1, ukiandika kuishi bila VVU namba 2, kila kitu kinawezekana. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu, tulilinde taifa letu. Hiyo ni jambo moja, lakini jambo kubwa zaidi na madhubuti zaidi ni kuhakikisha tunafanya mapinduzi ya kiuchumi baada ya afya zetu kuimarika. Tukiwa na mapinduzi ya kiuchumi madhubuti, ndugu zetu wanaohangaika katika miji ya watu, wanaotafuta riziki zao kwenye miji ya watu, wanaweza kurudi nyumbani na wakafanya kazi vizuri na maisha yao yakawa mazuri pasipo changamoto yoyote ile. Tusiwe wataalamu wa kulalamika. Tusiwe wataalamu wa kulalamika.
Tupoteze nguvu nyingi kujifunza ni namna gani tunaweza kufanya tukatoka hatua moja tukaenda hatua ya pili. Hilo ni jambo zuri sana. Tukifanya hivyo tunaweza kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Huwa najiuliza, nami ningekuwa mtaalamu wa kulalamika, ningewezaje kufika hapa nilipo leo? Nimekuwa ni matumaini kwa walio wengi, nimeleta faraja kwa walio wengi, nimetoa mchango wangu wa mawazo yangu kwa walio wengi, kwa sababu nilifuta neno kulalamika. Nilimwomba Mungu kwa maarifa madogo nilokuwa nayo, kumwomba Mungu anizidishie maarifa madhubuti ili niwe ni msaada kwenye taifa langu, niwe msaada wa kurejesha nguvu ya taifa langu katika safari ya maisha yangu. Nimeliona hilo na limekuwa na tija kubwa sana. Usikose kutumia 0752819047. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya vyema. Tutawasiliana, tutazungumza, tutafikia katika lengo zuri sana. Ukinikosa huko tumia 0713646691, tutazungumza. Kwa sasa napatikana kupitia namba yangu ya WhatsApp ya Voda ya 0752819047. Tutazungumza, lakini kubwa zaidi nitumie audio. Hizi nchi zingine wamejaribu kufunga WhatsApp, lakini ni kwa lengo la kibiashara, kwa sababu WhatsApp inarahisisha mawasiliano, na ukijiunga unaweza ukatumia muda mwingi bila kununua vocha. Sasa wakidhibiti, maana yake wanakurejesha kwenye matumizi ya vocha, lakini watu wanajaribu kutafuta njia za mkato ili watu waendelee kupata wepesi wa mawasiliano. Kwa hiyo unaweza ukadownload kamera au ukatumia audio, nitakusikia, nitakujibu, linalowezekana kujibiwa, naloweza kulifanya kwako nitalifanya. Kubwa zaidi ni umakini, kubwa zaidi ni kuombeana dua. Nimewasihi vijana wangu wawe watulivu, wawe na imani kuwa changamoto zinazotukabili za yule tapeli tutazimaliza, na tutawaruhusu waje watutengenezee sehemu nzuri ambayo itakuwa ni hospital ambayo inaweza ikaleta mapinduzi ya kiafya katika taifa letu la Tanzania, lakini inaweza ikatusaidia mambo mengi zaidi kwa sababu ya kuwa na vipimo vya kisasa ambavyo vinaweza vikawa vina majibu mazuri, lakini tukawa na dawa zetu ambazo zinatokana na miti. Na wizara yetu imefanya kazi kubwa sana. Mimi naipongeza kwa jambo moja tu nililoliona, na jambo lenyewe ni kutambua asili yetu, kuipa nafasi kisheria. Tutatumia mwanya huo kuhakikisha asili yetu inakuwa ni msaada mkubwa barani Afrika, lakini inakuwa msaada katika mataifa ya soko ya Afrika, kwa sababu kote wa Afrika wapo na ndugu zetu watu wa nje wapo, na wote wana changamoto kubwa sana. Kesi kubwa niliyoikuta katika mataifa haya ambayo nimekuta ni kila nitapokuja huwa naiona, lakini kila siku inazidi kupanda. Ukosefu wa nguvu za familia kutokana na stress, kutokana na maisha jinsi yalivyo, changamoto imekuwa kubwa sana. Nasi hilo tunalimudu vizuri sana na itakuwa ina market kubwa sana. Lakini 4A9 itakuwa maarufu zaidi katika mataifa haya kwa sababu ulaji wa vyakula usiokuwa na maana unaleta maradhi mengi ya matatizo ya moyo na mengineyo, sukari na kadhalika. Kuishi vizuri, kuwa na nguvu ya kufanya shughuli zako vizuri, maana yake ni kuimarisha mfumo wa kinga. Kinga zako zikiwa madhubuti, maana yake unaweza kufanya kazi zako vizuri zaidi na kila kitu kikaenda vizuri pasipo shaka yoyote ile. Hilo linafanywa na 4A9, na 4A9 kwa hilo inafanya vizuri sana. 4A9 sio paka uwe mgonjwa tu. Hata kama sio mgonjwa, unatumia kwa kuimarisha mfumo wako wa kinga ili kinga zako ziwe imara, ziweze kudhibiti maradhi yanayovamia baada ya kinga zako kutokuwa imara. Kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Maana yake ukiwa unatumia 4A9 kwa kuimarisha mfumo wa kinga, maana yake unadhibiti Na kupunguza changamoto ya maradhi inayoweza ikajitokeza kwako na maisha yako yakawa imara na ukaendelea na shughuli zako bila changamoto ile. Tumia 0752819047. Tumia 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa. Kesho ni siku nyingine tena, tukipata nafasi tutazungumza mengine.